Oh, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni EastAfricaTV ambayo unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yake EastAfricaTV. Big shout to you ambayo umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV, na unajua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata updates zetu pale ambapo tunazipandisha. Issue ni simple sana kwa sababu leo ni siku ya wananchi. Yanga unajua ameshinda, eh? Simba lala mapema sana. So tuko na Jimmy Kindoki akitoa uchambuzi wake kidogo, akifafanua kidogo ushindi alioupata na matarajio yake kwa Yanga baada ya kucheza mchezo ule wa dabi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Jimmy Kindoki, bosi ya Mboka. Mambo vipi?
Simba na vipande vingapi? Vitatu. Simba na vipande vingapi? Vitatu.
Hebu vitaje.
Cha kwanza kichwa, tumbo na mkia. Tena cha kwanza kichwa, tumbo na mkia. Kagere mkia, Manula mkia.
Hongereni sana.
Mkia. Asante sana bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hatimaye sasa tumejua ule utamu wa Simba ni upi. Simba ni mtamu. Simba ni mtamu sana.
Hata kichwa chake.
Sijaona mtamkia. Simba raha yake ule mkia. Nyama zingine zote zifai, lakini kwenye mkia ndio kutamu. Tumeenjoy kwa kweli. Yeah.
Unahisi nyie
Hesabie mwezi tu. Sasa wajua miezi 9. Kwa hiyo hesabie mwezi huu, mwezi wa kwanza. Ikikataa tutajaribu tena. Ikikataa tunajaribu tena kwa sababu lazima tujaribu tena. Mpaka miezi 9 itimie ile.
Sawa, ubora mlikuwa wapi kimbinu zaidi, mlikuwa wapi mpaka mkaibuka na ushindi siku ile ya Ngao ya Jamii?
Actually kwanza lazima umpongeze mwalimu. Umeelewa eh? Unampongeza mwalimu lakini pia unakuja kuwapongeza wachezaji. Wachezaji wameichezea nembo ya Yanga, ile determination wameionyesha pale uwanjani kwamba kweli wanahitaji ushindi. Umeelewa? Ile sasa ndio Yanga. Na ule mpira tuliwazidi sehemu ndogo sana. Unajua Simba siku zote walikuwa wakiwategemea Miquissone na Chama. Wanapokuwa Miquissone hayupo na Chama hayupo, anakuwa sio Simba tena, anakuwa paka aliyechangamka tu. Sasa wewe una Bangala, sawa, una Aucho, una Feisal Salum Feitoto, sawa bwana. Alafu pale mbele una Mayele. Hivi kuna mtoto anaweza kukatisha huku Juma Shabani ndo kaeka ulinzi. Umeelewa? Shabalala kuna kipindi kilo zilikuwa zinapungua zenyewe uwanjani. Wanaleta mchezaji yule banda la kuku sijui. Sasa banda la kuku kamweke pale katikati wakati kuna wanaume pale atacheza mpira kweli. Mchezaji mwenyewe ukimpima kilo 40 hana. Kwa hiyo lazima ilikuwa wapasuke tu.
Kwa hiyo ile ndo Yanga ambayo mlikuwa mnaitaka nyinyi, Yanga ambayo tayari timu ina chemistry, tayari timu ina mwendo, tayari timu ina striker mkali anafunga, ndo ile Yanga ile tuseme.
Yaani hii sasa ukisikia neno Yanga, hii ndo Yanga sasa tuko.
Ile ya Rivers United.
Baba, kwanza mimi nakwambie kama Rivers United angecheza na Simba, Simba angechezea goli 3. Mimi nakueleza. Yaani Simba ndo angecheza na Rivers wale, angechezea goli 3. Umeelewa? Alafu kuna starehe unajua. Hivi wewe hata ningekuuliza kumfunga Rivers na kumfunga Simba, ipi tamu?
Kwa Tanzania hapa inajulikana mzee wangu.
Ipi tamu?
Ah, inajulikana. Kwa watani inajulikana hiyo.
Simba ndo mtamu, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba Yanga tulikuwa bora hasa eneo la katikati, lakini wachezaji wameonyesha kwamba wana ubora kiasi gani. Goli lililofungwa ni goli la kimataifa. Mikimbio aliyokimbia Mayele sio mikimbio ya binadamu wa kawaida.
Na goli lenyewe pia kali.
Angekimbia na goli lenyewe la kideo, umeelewa? Ndio magoli ambayo tumezoea kuiona kwenye ligi kuu ya Uingereza. Yameanza kuja Tanzania kwa sababu tumeita wachezaji wazuri. Kipigo tulichowapiga kama kawaida tunaita kipigo cha Popobawa. Na Popobawa sharti lake lazima ukafanyaje, ukatangaze. Sisi tunawaambia Simba hii hali yao. Wasipotangaza mwezi wa 12 sio mbali, tunawarudia kwa sababu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Sisi sehemu ya malengo yetu ukiacha kukusanya makombe, lakini kumfunga Simba pia ni sehemu ya malengo yetu. Na msimu huu sisi tumepanga Simba.
Ah, subiri bwana, irudie kwanza. Moja kati ya malengo yenu si Yanga, ukiachilia mbali kuchukua ubingwa. Lengo lipo mlitaja hapo?
Nimekwambia hivi, tuna malengo ya kukusanya vikombe, lakini pia kumshona Simba ni sehemu ya malengo yetu. Kwa hiyo msimu huu Simba atakufa mara 4. Tunataka tumshone mara 4. Na kama unafahamu sasa hivi tuna kocha Nabi, mchawi wa dabi. Yeye dabi yake imeshaisha. Ndio ile ya tarehe 25 kashamfunga Simba kamaliza. Kuna dabi inakuja mwezi wa 12. Yeye dabi itakuwa ya Kaze. Kwa Kaze naye unajua yupo karudi Yanga, lazima amshone Simba. Alafu kuna Papa Mwinyi Zahera, lazima amshone Simba. Alafu atakaa wote kwenye benchi wote watatu, lazima amshone Simba. Ndio nakwambia Simba anakufa mara 4. Hiyo ni sehemu ambayo tushaweka mikakati ya malengo, lazima afe mara 4.
Kipigo cha Popobawa nataka tukizungumzie, lazima ukitangaza. Unataka Simba tangaze kwa njia gani? Kwa sababu kama mechi zishaonekana, matokeo yashaonekana, hata nchi nzima inajua kama Simba amekufa ile siku. Nyinyi mnataka tangaze kwa staili gani?
Tunataka waseme kwamba Yanga ni bora, sawa bwana, kwamba huyu mtu kweli. Sasa tunapoambiwa kwamba Yanga ni mwanaume, alafu Simba katoka ubavuni wa mwanaume, Basi leo tumeamini. Kwa hiyo waseme hivyo kwamba ubora wa Yanga ukoje na waseme kwamba hawatuwezi. Ila wakipindisha kinyume na hapo, Popobawa hana huruma, huwa anarudi. Kwa hiyo lazima tutawarudia tu.
Yanga ile tunasema inaleta makombe msimu huu. Tutegemee makombe na magoli mengi kutoka kwa Heritier Beneza Makambo, kutoka kwa Fiston Mayele.
Eh bana, kwanza nikwambie tu, Nabi ana huruma. Nabi ana huruma sana. Sisi tumwambie mwalimu uza huruma, hawa wataka tuweka double striker watandike. Umeelewa? Hivi ange na Makambo wote wangeanza, unafikiri pale ingetokea nini? Ingetokea kiama. Sio kama umenielewa? Lakini huruma ya Nabi kaona basi ngoja nimweke tu Mayele washone goli moja, watulie, hawa nao ni binadamu kama sisi, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku naiona vita kubwa sana ya kupambania kiatu cha ufungaji bora. Umeelewa eh? Namuona Mayele, namuona Makambo anagombania kile kiatu na tunaweza tukafunga goli nyingi, wote watakuwa na 15 plus goals. Hiyo ni lazima. 15 15 kwenda juu. Kwa hiyo watashindania huko. Lakini kuhusu swala la vikombe ndo tumeshaanza kukusanya. Kwa sababu sisi hujua sio kukusanya tu vikombe, kwa sababu kawaida Yanga sinaongoza kwa makombe. Sisi tunataka kila kombe tunalokusanya tunaweka na historia. Tumechukua ngao ya jamii, tumeweka na historia, ndo timu pekee iliyomfunga Simba mara nyingi. Umeelewa, kwenye ngao ya jamii ni Yanga. Tumempiga Simba mara tatu, yeye katufunga sisi mara mbili. Kwa hiyo tumechukua lile taji, lakini na historia lazima tuweke. Kwa hata mwezi wa 12 tunataka tuweke pia historia, tunakumshona Simba goli nyingi. Umeelewa? Sisi tunachotaka tumfukuzishe kocha. Na kocha anafukuzwa nini? Anafukuzwa kwa matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo lazima tumshone tu. Kwa hiyo ni sehemu kabisa ya mikakati yetu ni kuhakikisha Simba msimu huu anakufa mara nne. Nimeshakueleza kuna dabi ya Kaze, dabi ya Nabi, dabi ya Zaila, alafu kuna dabi ya hawa wote.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anaitwa MC Mishepu. MC Mishepu anapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam. Aliahidi kutoa nyumba yake ambayo anasema ina thamani ya shilingi milioni 300 endapo Simba akifungwa na Yanga. Juzi kafa. Wewe shabiki wa Yanga, hili kwanza unalizungumziaje? Nyumba tunaenda kuchukua, mmemsamehe au ni aje?
Actually sisi kama mashabiki wa wakali wa VIPB lakini pia wanachama wa klabu ya Yanga, kwanza hatupendezwi na ahadi ambazo watu huwa wanazitoa kwa sababu wanashindwa kuelewa ubora wa timu yao ukoje. Umeelewa eh? Uwezo ukawekea ahadi Simba hii wakati haina Chama, haina Miquissone. Nimekueleza Simba ikishamkosa Chama, ikimkosa Miquissone, inakuwa paka aliyechangamka. Unajua kuna paka wanaotisha binadamu, lakini sio kwamba kiuhalisia yule ni Simba, ni paka. Kwa sababu Miquissone hayupo, Chama hayupo. Unapata wapi nguvu ya kuweka ahadi? Sasa tumeshawakanya sana, hawasikii. Kila tukiwaambia msiweke ahadi kwenye hizi timu kubwa hawasikii. Sasa sisi tunataka twende pale. Mpaka twende tukae, tunakwenda kuitazama ile nyumba, tuithaminishe. Unajua mtu anaweza kukwambia naika nyumba, kumbe nyumba yenyewe mbavu za mbwa. Unajua kwamba nje imepigwa chuping na rangi, ndani ya udongo. Kama itakuwa ya udongo tutaiacha, lakini kama ikiwa nyumba standard vizuri, tutaangalia mazingira pale. Ikiwezekana tutamtafuta mjumbe basi tuirasimishe. Iwe nyumba ya wakali wa VIPB.
Wewe pia ulisamehewa, uliweka mke. Swala la msamaha liko vipi?
Sikuwahi kuweka iko kitu, sijawahi kufanya iko kitu.
Hujawahi kuweka mke?
Sijawahi. Yaani Watu hawaelewi, sikuwahi.
sawa bwana.
Ile ni sinema. Ile sinema. Sasa yule tujue kama ni sinema na yeye au kweli, kwa sababu video si zipo.
Kwa hiyo mnaenda leo?
Tunaenda wote tumejikusanya, tunaenda. Actually tunataka tufuate tu utaratibu. Tutamtafuta mjumbe, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tunaenda kwenye ile eneo na polisi ikiwezekana. Tunataka tutoe elimu kwamba wasipende kuweka ahadi, na funzo kwenye mechi hizi kubwa, hasa Yanga hii usiwekee ahadi.
funzo juu
Yanga hii usilale bila nguo, utaumia tu. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuwape fundisho mashabiki wa Simba waache na wakome kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo tunakwenda kuichukua ile nyumba. Yes.
Sawa, tutakuwepo wote.
Yeah.
Mimi ni shahidi. Mimi ni mwandishi habari lakini pia ni shahidi sababu ndo nilimuhoji, nikamwambia yuko serious, akasema ndio.
Saa sita sita pale tutaenda. Kwa hiyo wewe ushaambiwa kocha hana vyeti, alafu unaenda kumweka tena kwenye benchi, unategemea nini? Utafungwa tu.